Shule hizo kufadhili mtaala wa CBC kama vile shule za umma. Hii inajitokeza ikiwa imesalia siku moja ili jopo kazi lililochaguliwa na Rais William Ruto kuwasilisha maoni yao walioyakusanya kutoka wananchi wa kaunti mbalimbali humu nchini. Hebu na tupate taarifa hiyo.
Huku wanafunzi wa kwanza wa mtaala wa CBC wakitarajiwa kuvuka daraja kuelekea shule ya upili, mtaala huo umeendelea kukumbwa na utata. Ni siku moja tu imesalia ili jopo kazi lililochaguliwa na Rais William Ruto kuwasilisha maoni ambayo wamekusanya kutoka kwa Wakenya kutoka kaunti zote nchini. Katika kaunti ya Narok, wamiliki wa shule za kibinafsi wameomba usaidizi wa rasilimali ili mtaala huu uweze kunawiri shuleni. Mwalimu mkuu wa shule ya Narok Blessed Schools, Gifa Ikenye, ameeleza utekelezaji wa mtaala huo umekuwa wa gharama kubwa na wazazi wengi hata wenye watoto wa shule za binafsi hawana uwezo wa kununua vifaa hivyo, na hii ni vyema serikali ikizingatia suala hilo.
Private schools have been neglected in some way. Now the CBC requires a lot of materials for the implementation. I would urge the government to consider private schools in the provision of materials for the projects.
Aidha, mwalimu huyo amependekeza kikosi kazi kinachoangalia utekelezaji wa CBC kupendekeza wanafunzi hawa kubaki shule za msingi, kwani wanafunzi hawa bado ni wadogo kujiunga na shule za sekondari.
They have put into consideration putting junior secondary school within the primary school. It is the most important thing to consider, bearing in mind that those children who are graduating from junior secondary, they are still young. At the age of 12, they are not big enough to be combined with senior secondary school students.
Grace Mureithi, Runinga ya Look Up.
Naam.